Utambulisho wako na Roho Mtakatifu, au Roho Mtakatifu na utambulisho wako. Andika hiyo. Na nitakuwa na dakika chache leo, siku ya kwanza. Sio siku ya tatu, sio siku ya kwanza, siku ya tatu. Na unajua siku ya tatu inamaanisha nini? Nisikia mwalimu hapa anafundisha na moyo wangu kule ndani katamani sana tuingie kwenye maombi fulani, lakini namshukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Utambulisho wako na Roho Mtakatifu. Wale wanaokumbuka siku ya kwanza, kwa nini kongamano la Roho Mtakatifu lipo, mwalimu alituambia kumtambulisha Roho Mtakatifu kimfumo kwenye ngazi ya maisha binafsi ya Mkristo. Kumtambulisha Roho Mtakatifu kimfumo kwenye ngazi ya maisha binafsi na utambulisho. Na unajua ugumu wa uchagui kwamba una upako au hauna, kwamba una Mungu au huna Mungu. Utakutana nao tu. Na unaweza kaomba magumu yasinipate, lazima yaje. Lazima yaje. Lakini kitakachokutofautisha wewe ni nani ukiwa kwenye hayo magumu? Wewe ni nani? Utambulisho wako, Roho Mtakatifu na utambulisho wako binafsi. Roho Mtakatifu na utambulisho wako binafsi. Inua mkono wako wa kulia juu. Funika macho yako. Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa wewe ndio uliyetupa huu muda na unajua kuwa tunakuheshimu. Tumekuja hapa kwa ajili yako, na kwa kuwa sisi ni wa kwako na huu muda ni wa kwako, na kila kinachofanyika hapa kinatakiwa kuwa cha kwako. Tusaidie e Bwana, katika udhaifu wowote, usije ukawa kikwazo cha wewe kufanya kile ulichokikusudia jioni ya leo. Umeshafanya toka tulipoanza kwenye nyimbo, kwenye maombi na kwenye utangulizi ambao mtumishi wako Mwalimu Emmanuel Nyambo alisimama hapa. Umefanya. Tunahitaji uendelee kufanya. Ninanyenyekea sana kwako Bwana, ufanye yale yaliyo mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Nitumie kama chombo chako kiteule. Utukufu uwe ni wako na heshima na mamlaka zote. Watu wakuone wewe ukiwahudumia, ukiwapa maarifa, ukiwapa ufahamu, ukigusa mioyo yao katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa uko tayari kufanya, uko tayari zaidi ya tunavyowaza katika jina la Yesu. Amen. Amen. Roho Mtakatifu na utambulisho wako binafsi. Fungua kile kitabu cha Matendo ya Mitume, ile sura ya 9. Mwalimu alikuwa akikiongelea hapa. Tunaanzia hapo. Matendo ya Mitume sura ya 9 kuanzia mstari wa 10. Matendo ya Mitume sura ya 9 kuanzia mstari ule wa 10 mpaka wa 22, mistari 12 tunasoma pale. Neno la Mungu linasema, basi palikuwako Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba, naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani, awafunge wote wakuitiao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa Na wafalme na wana wa Israeli. Maana nitamwonyesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Akawa huko siku kadha wa kadha pamoja na wanafunzi walioko Dameski. Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Na wote waliosikia wakashangaa, wakasema, siye huyu aliyewaharibu waliolitia jina hili huko Yerusalemu? Na hapa alikuwa amekuja kwa kusudi hilo, awafunge na kuwapeleka kwa wakuu wa makuhani. Sauli akazidi kuwa hodari, akawatia fadhaa Wayahudi waliokaa Dameski, akathibitisha ya kuwa huyu ndiye Kristo. Haleluya, Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu na utambulisho wako. Amen. Roho Mtakatifu na utambulisho wako. Nisikilize mtu wa Mungu. Kila mtu unayemuona duniani, hata kama ukamkuta baa, hata kama ni mganga wa kienyeji kwa sasa, hata kama ukamkuta ni kahaba, mtu yoyote aliyezaliwa duniani, haijalishi ni njia gani ilitumika akazaliwa, kwa maana ya au mama yake alipata mimba kwa bahati mbaya kwa mfumo usio rasmi, lakini huyu mtu akazaliwa, au mama yake alipata mimba akiwa kule baa, anahudumia wateja baa, alafu huyu mtu akazaliwa. Haijalishi amezaliwaje, lakini ile kwamba Mungu aliruhusu azaliwe, anao utambulisho wake. Kuna namna mbinguni wanamfahamu huyu mtu. Unanisikia ninachosema? Mbingu zilichagua kwamba mtu fulani aje. Alikujaje hiyo haikuhusu, lakini mbingu zilitaka azaliwe, aje kwa namna yoyote, aje duniani. Na kwa kuwa mbingu zilitaka, Mungu alitaka, anao utambulisho ambao Mungu hautengenezi sasa, alishautengeneza kabla huyu ndugu hajazaliwa. Sasa kibaya zaidi, anazaliwa kwenye mazingira ambayo hayaaksi utambulisho wake. Haleluya, watu wa Mungu. Anazaliwa kwenye mazingira, anakulia maisha ambayo hayaaksi utambulisho wake. Kwa hiyo yanamtengenezea utambulisho mwingine katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Kuna watu leo kwenye ulimwengu wa roho ni maajenti kabisa, lakini ule sio utambulisho wao halisi ambao Mungu alitaka waje nao duniani. Shetani kuna mahali aliwawahi akapandikiza cha kwake, kwa sababu shetani hawezi kuumba. Unanisikia anachosema? Hawezi kuumba. Kwa anachofanya ni katika vile vilivyoumbwa kuleta uharibifu wake, kupandikiza cha kwake. Kwa aliwahi akapandikiza cha kwake. Lakini huyu ndugu ukitrace, ukaenda kwenye mafaili ya mbinguni, utakutana na utambulisho ambao anavyoishi duniani na mbinguni wanavyomtambua ni tofauti kabisa. Tofauti. Sasa mwalimu, kitu gani kinatokea tangu Dhambi ingie pale Eden, ndio haya yote, mifumo yote iliingiliwa, ikacorrupt. Unataka kusema nini? Kuna vitu unaweza ukawa una struggle, na saa nyingine kuna namna hata unaisema familia yako. Kuna kitu nilikuwa nafuatilia, watu wengi ni rahisi kuzisema koo zao vibaya, na kwa sababu ndivyo tulivyofundishwa. Tumefundishwa sana, vunja madhabahu za ukoo, jitenge na ukoo. Ni sahihi na sikatai hao mafundisho, lakini nachotaka nikwambie, umeona vitu vibaya tu kwenye ukoo, lakini hujajua kila ukoo na kila familia, haijalishi inaonekaneje sasa, lakini Mungu ndiye aliyeruhusu hiyo familia iweko na wala sio shetani. Na kama Mungu aliruhusu, maana yake kuna baraka, kuna utambulisho wa kifamilia uliofichwa, na shetani amereveal utambulisho ambao sio sahihi. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa unaposikia watumishi wa Mungu wanakuambia tunavunja hizo madhabahu tunafanya, wanajaribu kushughulika na utambulisho na mifumo iliyotengenezwa ambayo chanzo chake sio Mungu. Sio Mungu. Sasa unataka kusema nini mwalimu? Nisikilize vizuri. Katika maandiko tuliyosoma na mwalimu alikuwa akituelezea hapa habari za Sauli wa Tarso, namna alivyokuwa. Na usije ukafikiri alikuwa na mwili mkubwa wa kutisha, wala hakuwa nao, lakini kusudi alilokuwa amebeba. Huyu jamaa alisoma Torati na alichokuwa anasimamia lilikuwa ni kusudi la kile alichosomea, na alifikiri anamtumikia Mungu. Usije ukafikiri alikuwa anafikiri anamuuzi Mungu. Kwenye fikra zake na mitazamo ya Sauli, ungemuuliza kwa nini unawatesa hawa, anakuambia nalinda cha Mungu. Kwa usije ukafikiri wengine watakutesa ukafikiri wanawaza wanamtumikia shetani, wataona wanamtumikia Mungu. Alafu anakuambia kamata Sedekia hapa, mweke hapo. Sasa hawa watu ni maajenti kabisa, wao kwenye fikra zao wako wanasema tunamtumikia Mungu aliye hai. Na nielewa anachosema. Kwa ungemkuta Sauli wa Tarso analinda na anajua nimeitwa kwa ajili ya, na alipata kibali. Zile nyaraka zinatoka kwa wakuu wa makuhani, na unajua unapoheshimiwa na wakuu wasimamizi wa kimadhabahu kwa nyakati zile, maana yake una nafasi kubwa. Alafu ni kijana ameheshimiwa, kwa hiyo neno lake ni neno la makuhani wote, sauti yake ni sauti ya makuhani. Amebeba na nyaraka, uthibitisho kwamba msifikiri nafanya hiki kwa kubatisha, mimi ni msomi na nimepewa baraka zote na wakuu wa dini ili kufanya ninachofanya. Unanielewa ninachosema? Na usifikiri alikuwa anakichukia kile kitu, alikuwa anakifurahia kabisa. Hata mchezo ni wanamuua Stefano, afu anakuambia leteni na nguo zenu niwatunzie. Amekaa namna hii. Piga mawe huyo. Anakufa, anasikia kabisa Stefano anasema pokea roho yangu. Eh Bwana. Anasema Bwana yupi? Mimi ndiye niliyesoma hapa Torati. Piga huyo. Anakuja kutuchafulia dini yetu hapa. Naelewa hiyo? Kwa haikuwa rahisi kumweleza Sauli kwamba okoka ndugu, huyu Yesu ndiye anayeokoa. Injili hiyo haiwezekaniki. Yaani kuna watu hata ukiwahubiria unapoteza muda. Unatakiwa ombei wakutane na Yesu aliyekutana na Sauli. Haleluya, watu wa Mungu. Sema baba yangu anagoma kuokoka na ni mtu wa kanisa siku nyingi. Au ndio akina Sauli. Na usije ukamkatia tamaa, mwambie tu Yesu mtokee, kwa sababu Yesu akimtokea hakuna cha elimu alionayo, atanyooka tu. Sasa sikiliza. Kwa hiyo akatambulikana hivyo kwa jamii ya Kiyahudi na kwa kanisa la Mungu, wakamjua huyu ni adui na mtesaji. Kwa ungekutana na waombaji wengine wa kizazi chetu, inawezekana walikuwa wanamng'oa hadi kwenye maombi na ang'oki. Ang'oki. Wanamng'oa, wanampiga. Nasikia apigwe. Akuta ndio kwanza kabeba na nyaraka. Tunataka tukamate na mwingine. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Na ndio maana hata unapoomba kuwa makini sana. Kuwa makini. Kuna watu unaweza ukawapiga kumbe hujajua tu utambulisho wao. Kuna watu hata saizi umekaa hapo unawachukia, sio wao. Wanaishi utambulisho mwingine tofauti na ule ambao Mungu uko kwenye mafaili yao.
Kwa hiyo usiwachukie. Unaweza ukawa unawakasirikia na saa nyingine huwapendi, unapoteza tu muda wako. Sio wao. Sio wao. Kinachokukasirisha ni ile identity walionayo sasa. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo na bahati mbaya sana utambulisho ambao Mungu ameweka kwa kila mtu, anaye reveal, anayeufunua ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana hata kwa Sauli aliyeufunua huo utambulisho, sio watumishi, hata wakina Anania pamoja na kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu hawakujua kwamba Sauli ni nani. Hawakujua. Unajua kuna matendo ukiyafanya yanaficha kila kitu. Watu hawatatafuta huyu ni nani, wanachoangalia ni athari unazosababisha. Unanielewa anachosema? Ndio maana utakuta makanisa mengi wamewafukuza wakina Petro kwa sababu ya kipaumbele kimbelembele chao. Wanasema hao wanatusumbua, wanatuzuia, kumbe ule usumbufu wenyewe nyinyi hamjaujua tu. Ni kimbelembele, mnasema huyu mtu ni anaolopoka lopoka tu, ikaa tu kwenye vikao, ametangulia mbele, mchungaji akisema hivi anaenda kumbroko. Kumbe huyu ni Petro wa kanisa lenu. Alichokosa tu Roho Mtakatifu bado hajafunua ule uhalisia wa utambulisho wake. Akifunua mtasema tumpate wapi mtu kama huyu? Lakini tumewatimua. Nasikia muondoe na kwenye nafasi, huyu ni kikwazo kikubwa. Na viongozi wa kizazi chetu kwenye mambo ya kiroho hawataki watu wanaowapinga. Na ni uongozi gani ambao utakuwa na kiongozi alafu sio na watu wanaokupinga? Oh, jaribu kuuliza hadi kwenye huduma hizi umebeba maono mtumishi, lakini una watu wamekufuata wanakuambia mwalimu tuko nyuma yako. Lakini kuna ajenda ukikaa wanakuambia mwalimu ngoja kwanza. Unaenda kuomba namna ya kuwashawishi kuambia hili ni roho kaniambia. Ndio wanasema kama ni roho ngoja na sisi tukaombe. Umewahi kutana nao watu? Alafu wewe unataka wasikupinge. Unaweza kukaa ukasema lakini huyu si nilimuongoza sala ya toba mimi. Nikamuombea na ujazo mimi. Leo anasema ngoja kwanza. Sasa ile ni nzuri kwa sababu inakufanya na wewe usijisahau. Kisha kuwa na watu akina ndio mzee. Twende hivi ndio, twende hivi ndio. Kwanza kiongozi huyo hatakuwa kiroho. Lazima akutane na wakina Kora ndani yake. Nao wako kulitimiza kusudi la Mungu. Watakufanya upande mlimani hata kama hukutaka. Jina la Yesu litukuzwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo hawakumjua. Sasa Yesu anakutana naye. Anamwambia unaniuzi. Unajua kwenye mawazo ya ulikisoma hiyo sentence utagundua Yesu alikuwa anasoma mawazo ya Sauli. Sauli anaona niko kwenye kusudi la Mungu, lakini kwa Yesu anamuuzi. Kamwambia wewe unaniuzi. Unaelewa maana ya unaniudhi? Utambulisho nilionao huku na unachokifanya haviendani. Umevishwa kitu kingine. Mimi Yesu ninacho kitu kingine, lakini wewe umevishwa kitu kingine. Na ndio maana Sauli hata baada ya kuwa Paulo utaona anashuhudia kwenye nyaraka zake kwamba alinijua hata kabla. Umeona? Anasema alinijua. Maana yake anafahamu. Yeye wakati anawaza kwenye fikra kwamba hiki ninachokifanya ni cha Mungu, Yesu anamwambia unaniuzi, unaniudhi. Ndipo akaanza akawa mpole, na kuuzi, wewe ni nani Bwana? Wewe ni nani? Maana yake nimekutana na mabwana wengi, lakini anayemulikaga hivi mpaka nikapoteza network, sijawahi kutana naye. Nimezoea kukutana na wazee wanatisha, wakikuita kijana njoo beba nyaraka, au nimekutana nao, lakini huyu ambaye kwanza haonekani alafu anaongea nasikia, huyu sijawahi kutana naye. Akasema we ni nani bosi? Akamwambia mimi ni Yesu. Unaelewa? Tukio la kwanza, yule hawezi kuokoka hivi hivi, ilibidi apigwe upofu. Kapigwa upofu, asijue anakokwenda, kapoteza direction. Hujawahi kupigwa upofu wewe? Ukipigwa upofu hadi network zinapotea, akili hazifanyi kazi tena, inabidi ujiprogram upya. Sasa kumprogram Paulo haikuwa kazi nyepesi. Apigwe upofu, alafu ambaye hajawahi kufunga ilibidi afunge siku 3.
Nasema siwezi kufunga, kuna mambo hujakutana nayo, mbona utafunga? Unaona, Sauli akaomba mpaka akamuona mtu anayetakiwa kuja kumwekea mikono, sio kila mtu. Akaomba mpaka akamuona, mpaka akamuona. Ametoka tu kukutana na Yesu, akafunga siku tatu, akaomba mpaka akamuona. Na alipomuona ndipo Yesu naye anazungumza na nani? Anasema nenda kwa nani? Alipomwambia nenda kwa Sauli ilikuwaje? Mwalimu ametuambia hapa. Akamwambia ngoja kwanza. Haya mambo ya kusema nenda nenda tu bwana, nimeona shingo za watu zikitoka. Na mimi nina mwili, bado nahitaji kuishi hapa duniani, ngoja kwanza. Sasa usikilize. Anasema ngoja kwanza. Ngoja nini? Ameshashuhudia watu wanapigwa mawe, watu wamekimbia Yerusalemu pamechafuka, afu utakaa? Huwezi kukaa. Sema ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Akamwambia sikiliza wewe, unajua na Yesu mzuri sana. Alijua huyu jamaa kilichomharibu, huyu ni mtu wangu na huyu ndio ninayemwamini Anania hapa kwenye huu mji. Anatakiwa ndio akafanye hii kazi. Sasa kwa nini anaogopa? Akagundua anachoogopa, anajua utambulisho wa upande mmoja kwamba huyu Sauli ni muuaji, hajui utambulisho nilionao. Jesus. Ndio maana pale mbele utaona anamwambia, anasema hivi, Bwana, lakini Bwana akamwambia nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule, huyu ni kama wewe, ila alichovalishwa sio chenyewe, anachoishi sio chenyewe. Wewe usipoenda utaruhusu aendelee hivyo hivyo. Nenda, nenda ukamwombee, nenda ukamwombee ili ajazwe. Akijazwa kilichofichika kitafunuliwa nje, alafu atajua kumbe mimi sio wa kukamata hawa, nilikuwa nakamata ni ndugu zangu. Sasa utambulisho ule ukifunuliwa, hamtamuogopa tena. Sasa nani anayefunua utambulisho wako binafsi? Ni Roho Mtakatifu, watu wa Mungu. Na njia ya kwanza anayotumia, andika haraka, njia ya kwanza ni kupitia ujazo wa nguvu zake. Kilichomsaidia Sauli utambulisho wake kufunuliwa. Kumbuka Yesu alipokutana naye hakusema wewe ni chombo changu kiteule, hakusema. Hata wewe ulipokuwa unaokoka hukusikia sauti yoyote ya Yesu kukwambia wewe utafanya hiki, utafanya hiki. Ulichosikia ni kwamba utubu dhambi zako, si ndio? Upokee uzima wa milele, uzaliwe mara ya pili, ukaokoka. Lakini hukusikia Yesu akisema kwamba una utambulisho gani wewe, hukusikia. Sasa na madhara mengine katika mwili wa Kristo inategemea uliokokea wapi. Unapookoka unaanza kulelewa kwenye misingi ya watangulizi wako. Sasa watangulizi wako saa nyingine wanaweza wasijue, kwa watakulea in general kwamba tunakulea kiujumla, usifanye hiki, fanya hiki, kaa kwenye maombi, njoo kwenye ibada, jifunze neno la Mungu. Wanakulea generally, kiujumla, hawakuambii wewe ni nani. Na ndio maana utaona moja ya kitu muhimu mtu akitoka kuokoka ni ujazo wa Roho Mtakatifu, pamoja na kufundishwa yale malezi ya kiroho, kufundishwa wokovu ni kitu gani. Lakini kama hatajaa Roho atakuwa ni mtu aliyeokoka mwenye maisha ya kipagani. Hujaona makanisani? Usifikiri watu hawajaokoka, wameongozwa sala za toba, wengine wamebatizwa na kubatizwa na vitu gani na kila kitu, wengine wanafuata taratibu zote za makanisa yao, lakini maisha yao yana reflect kitu kingine kabisa kabisa, yana reflect kitu kingine. Mwalimu, unataka kuongea nini? Nataka nikwambie hivi, wewe hapo ulipo, mbingu kuna namna zinakujua. Faili lako mbinguni limeandika kabisa kwamba fulani amekuja kwa namna hii, na muda ulioamuliwa ameokolewa, na kuanzia alipookolewa sasa anatakiwa kuishi kwa utambulisho wake. Lakini bahati mbaya tunaishi utambulisho usio wa kwetu. Na nilikuwa nawaambia makanisa yetu haya, watu wa Mungu, ni mazuri, lakini ukisoma neno la Mungu Halikusema tuyapende makanisa yetu au tupende mafundisho yetu. Ilisema tupende nini? Inasema mpende jirani yako. Wakati Anania anajiuliza maswali, nataka uone hili jibu la Yesu. Lakini Bwana akamwambia, lakini Bwana akamwambia. Maana yake alikuwa njia panda Anania. Bwana anamwambia, anasema nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu. Alichukua jina langu mbele ya mataifa na wafalume na wana wa Israeli. Anasema nyinyi wengine mmelibeba jina langu kwa Wayahudi, lakini hiki chombo hakifanani na ninyi. Hiki utambulisho wake ni kwamba kitalibeba jina langu mbele ya wafalume. Kwenda kwa wafalume hauendi hivi hivi. Mimi nakwambia, huwezi kwenda kwa mkuu wa magereza hivi hivi unatembea. Kuna wakuu wa magereza wengine ili uende mpaka uende jela ndio unakutana na mkuu wa gereza. Hujanielewa vizuri. Hujanielewa. Kwa mission ya kwenda kukutana na wafalume inabidi ataingia mpaka kwenye vifungo ili asimamishwe mbele ya wafalume. Kwa hiki ni chombo kiteule. Anania anapewa utambulisho wa Sauli. Usimuone Sauli kwa sura hiyo uliyomuona. Sauli ana utambulisho wake. Kwa hiyo ukienda kumwombea akijazwa Roho, sio tu macho yake yataona tena, sio tu atafunguliwa macho, lakini utambulisho huu uliofichika ambao ye mwenyewe hakujua utaibuka ndani yake, na ghafla ataanza. Na ukisoma Biblia yako utaona baada ya kuombewa Sauli akakaa pale, hakutamani kurudi alikotoka. Alisahau nyaraka, alisahau yale maisha, alisahau zile chai za wakuu wa makuhani, akasahau na posho walizokuwa anampa, akasahau na maisha mazuri. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kimeibuka ndani yake. Ay, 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 ay. Kuna mtu ananielewa anachosema? Maana yake kuna jambo limetibuka ndani yake ambalo hakulijua. Anapowekewa mikono namna hii, akajazwa Roho Mtakatifu, ule ujazo, zile nguvu, cha kwanza ziliondoa upofu. Na huu upofu unaoondoka sio kwa macho haya tu ya mnyama, magamba yakadondoka na macho ya rohoni yakaona kwamba huyu, kumbe mimi sio wa kule, mimi ni wa njia hii, kumbe mimi sio yule, mimi ni mwingine. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kumbe mimi sio mimi, mimi ni huyu. Kumbe mimi sio mimi, mimi ni huyu. Nilikuwa namwambia kijana wangu mmoja, nampenda kweli kweli, tukiwa tumekaa, amekuja nyumbani na anapenda kupiga kinanda na kitu gani, tukienda mahali pengine nilikuwa namfundisha masuala ya maombi ya muda mrefu na vitu gani, akawa amekuja akasema, baba nimekuja. Amepitia mambo mengi mengi, amekuja amekaa pale, anasema nimekuja. Kabla hajaanza kunieleza habari zake, nikamwambia, nikasema, ili uwe wewe mpaka utakapoacha kueleweka ndipo utakapokuwa wewe. Ai, ai, ai. Hiyo sentence mtu hajanisikia. Nikasema ili uwe wewe mpaka utakapokosa definition. Watu wanakosa definition, watu hawakuelewi, ndipo utakapokuwa wewe. Kwa kuwa sasa unaeleweka, bado hujawa wewe. Mwingine hajanielewa. Ngoja nikueleze. Kwa sababu saa Mungu akiwa halisi ndani yako, cha kwanza ambacho unapoteza ni kueleweka. Kuanzia kazini watasema yes, tumepata crazy mwingine, kichaa mwingine kwenye ofisi hii. Ukisikia neno kichaa usifikiri wewe ni kichaa kweli kweli. Wewe ni kwamba wamekosa definition ya kukwambia who are you. Unasema mwalimu, unajuaje? Ukipoteza kueleweka ndipo unaanza kuwa wewe. Nilisoma kitabu cha Bonnke akasema hivi, Mungu anapomuita mtu na akaweka maono ndani yake, cha kwanza yanampotezea ye mwenyewe. Ye mwenyewe anaanza kushindwa kujielewa, alafu na watu walio karibu naye wanakuwa hawamuelewi. Kwa hiyo yanamtesa yeye, yanatesa na watu wa karibu naye. Alafu watu wa karibu yako wanapowatesa, wasipoelewa kutafsiri watu wasioeleweka, wanaanza kusema huyu kapotea, kaja na roho nyingine. Unaelewa maana yake nini? Wamekosa tafsiri. Ukishaanza namna hiyo, ujue umepiga one step ahead. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa ninachosema? Ukishaona namna hiyo tayari one step ahead, hatua moja zaidi. Na utaona unahangaika, Unashangaa mbona huyu alikuwa akielewa lugha yangu, lakini saa hizi najaribu kuongea lugha ya kawaida, Kiswahili cha kawaida, kwamba Mungu ameniambia. Yeye anakuwa wa kwanza kunipinga. Wewe unaona ni Kiswahili cha kawaida kinatoka kwa mtu asiyeeleweka, kinaenda kwa mtu anayetaka kumuelewa asiyeeleweka. Oh my Lord, kama mnanielewa nipungie mkono namna hii. Unanielewa? Kwa sababu nyinyi wengi mnataka mueleweke, na hapo vita inaanzia kwenye familia, inakuja mpaka watu waliokuwa wanakuombea wanaweza wakareact. Sasa ile kwamba wanareact, usifikiri hawakupendi, wanakupenda, ila kinachofanya wareact ni kile cha kutokueleweka. Sasa utakapoendelea na safari, baadaye wanakupiga kwanza, wakupige, wakikupiga sana, afu baadaye wanaanza kusema sasa nafikiri tumeanza kumuelewa, ila tayari ulishakula nyundo za kutosha. Sasa wengine akishaanza kula nyundo ndiye anaanza kuchukia. Atamchukia mchungaji wake, atachukia watu wa karibu yake. Anasema wanapinga nilicho nacho. Hawa watu ni wabaya sana. Wewe mwenyewe bado hujajijua. Wewe haueleweki. Hata sisi tunaokufundisha hapa kuna saa naweza nikakwambia sasa wewe maana yake tumeshindwa kukutafsiri. Tusipoomba Mungu akatuambia, unashangaa tunakupiga. Yaani mimi ni mwalimu nakupiga. Unasema Simfukwe imekuwaje ananipiga? Mwalimu Leonard inakuwaje ananipiga wakati ndiye aliyeniombea na kuniombea ujazo huu? Imekuwaje? Kwa sababu utambulisho wako ambao nilikuwa siujui, baada ya ujazo Roho Mtakatifu ameufunua kule ndani. Sasa umepoteza kueleweka. Maana yake inakuja upcoming new identity, inakuja utambulisho mpya ambao dunia haijawahi kuwa nayo. Ukitembea namna hii dunia inasema watu kama hawa ni wa namna gani? Mbona wanatikisa mifumo yetu? Mbona wako na lugha tofauti? Wanashindwa kukuelewa. Sasa na wewe umekazana, Mungu nipe kibali, nipe kibali. Kibali kimepotea, shetani ameua. Hajaua my friend. Ndio mwanzo umeanza. Wewe waulize wachungaji, mchungaji akishaanza kujua nafasi yake anapoteza kueleweka. Litaanza kwenye baraza, huyu mchungaji mbona anataka kutupelekesha, huyu mchungaji, kumbe hawajui kwamba huyu sasa roho kajaa, utambulisho umeanza kutokea, tayari hawatamuelewa. Kwa na mchungaji mwenyewe akitoka madhabahuni anajiuliza hivi, pale nimesemaje hivi? Naye mwenyewe anashindwa kujielewa, imekaaje? Kumbe kinachomdrive ni ile identity, new identity ndani yake. Wangapi wamenielewa? Kwa Hanania baada ya kuambiwa utambulisho, unaona alibisha tena. Ni kama moyoni anasema, oh wow, kumbe huyu ni mwenzetu. Unajua najaribu kuvuta mwendo wa kutoka pale baada ya kuambia hiki ni chombo kiteule, kitaingia mahali nyinyi hamwezi, kitapita mahali nyinyi hampiti, kitakaa na watu mahali nyinyi hamwezi kukaa nao. Nyinyi mmesema hao ni wa mataifa, hiki kitaenda. Nyinyi mmesema hao ni wafalme, hiki kitaingia. Kwa hiyo nenda, nenda kaweke mikono, na wewe unaingia kwenye risti ya kutengeneza chombo ambacho dunia itasema hiki ni chombo kimetoka wapi. Nenda, nenda. Hanania akasema hii ni opportunity, hairudiagi mara mbili. Najaribu kuangalia ule mwendo, kama ukuwa mwendo wa Mariamu au ulikuwa mwendo wa Filipo. Najaribu kuona ule mwendo wa kwenda kwa Sauli. Na alipofika unasikia anasema ndugu, maana yake tena sio adui yetu. Ndugu maana yake sio adui yetu. Ndugu maana yake sio adui yetu. Ndugu maana yake kuna jambo Yesu kaniambia, tulikuwa tunakutafsiri vingine, lakini wewe ni wa kwetu. Anasema ndugu Sauli, akaweka mikono. Nini kinatokea? Magamba yakadondoka, mitazamo mipya ikazaliwa, nguvu mpya ikaingia, na ile nguvu inamwambia you can't go anywhere, stay here, kaa hapa. Nguvu mpya ikikuingia inaondoa ile haraka haraka ya kwako. Ulikuwa unapenda kwenda namna hii. Unajua kuna watu wanatembea kama vile kwenye miguu yao wamewekewa magurudumu. Yaani hana utulivu. Ile nguvu ikimwingia inamwambia stay here. Kaa hapa. Akakaa pale. Baada ya muda mchache wanamshangaa ameingia kanisani. Yule Yesu niliyokuwa napinga watu wake ni halisi jamani. Ni halisi. Watu wanavyonichukia, unajua hata mimi mwenyewe tabia hizi ninazozifanya sizipendi. Kuna aina ya utambulisho ukitengenezewa unabeba na behavior. Unanielewa? Mtu aliyetengenezewa utambulisho wa kuwa mfalme, utaona toka akiwa mdogo anatembea kifalme.
Kafuatilia uone wale waliofuatilia historia za kifalme. Toka amezaliwa kuwa mtoto anatengenezwa kuwa mfalme. Anaanza kuamlisha watu kana miaka 5. Wanakaita prince. Kanambia tokeni, pisheni. Afu kanatembea, kana sauti ya kifalme. Kwa nini? Kamefundishwa, kameambiwa wewe ni uzao wa kifalme. Utambulisho wako wewe ni mfalme. Tembea kifalme, cheka kifalme, kula kifalme, vaa kifalme. Hakavai mavazi ya ovyo ovyo. Kwa nini? Kwa sababu ya utambulisho wake. Koka nakuwa hivyo. Sasa kama wakikosea kumtengeneza mtu, kwa mfano umeokoka lakini watu wakakutengenezea utambulisho mwingine. Wewe unakutana na watu nauliza, kwa nini wewe unasema mimi ni mwinjilisti? Anasema kanisani kwangu waliniona ninavyofoka foka, wakasema kwa namna unavyofoka foka hivi wewe ni mwinjilisti. Kumbe hawajui kufoka foka kwake ukoo mzima wanafoka hivyo hivyo. Sijui unanielewa? Wengine wakamwona alivyo mpole wakasema alivyoniona mimi mpole hivi, Bwana asifiwe watu wa Mungu. Wakasema mimi ni mchungaji kwa sababu mimi mpole. Hawajui kwamba kuna wainjilisti wapole. Hivi mmewahi kuona wazungu wanavyohubiri? Hallelujah. Afu simple. Simple, lakini watu wanaokoka maelfu. Kwa nini? Kwa sababu wamejua identity yao na anointing iko juu yao according to their identity. Wangapi wananielewa ninachosema? Ndio maana kuna aina ya upako. Unaposema Mungu nivishe nguvu, upako hauwezi kukaa juu ya long, juu ya utambulisho ambao sio sahihi. Nitakueleza huko mbele habari za Gideon. Takupa mifano kadhaa. Roho Mtakatifu anatumiaga nguvu kuvumbua au kudhihirisha utambulisho wako. Ukiona kuna mambo bado hujajua we ni nani, unachohitaji ni ujazo, ujazo. Maana yake kuna vitu vimekaa vimerepress nguvu ya Mungu. Kwa vinakucompress, vinakukandamiza, vinakupelekeza, vinakuelekeza mahali ambako siko. Roho Mtakatifu anapokujaza kile ambacho ulikuwa umekibeba kihalisia, mbingu zinavyokutambua, anakifunua ndani yako na kinaanza kukuendesha. Siku ukienda mbinguni mwambie Paulo, ulipateje ujasiri wa kuhubiri kwa mara ya kwanza kwa watu ambao ulikuwa unasimamia mauaji? Kwa sababu dhambi ina tabia ya kumzuia. Hujaona kuna watu wameokoka, hata akiingia kwenye maombi anasema sijui kama Mungu amenisamehe namna ambavyo nilitoaga ile mimba. Kuna fikra zile za uovu zinamzuia. Muulize Paulo, wewe ilikuwaje tu baada ya kujazwa Roho ulipookoka ukasimama mbele za watu ukashuhudia neno la Mungu bila kuhukumiwa na matendo yako? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu jamani, anapomjaza mtu, ile mitazamo ya zamani, kile kiumbe cha zamani kina disappear kabisa, kiumbe kipya kinakuwa halisi. Ghafla unasahau kama uliwahi kwenda guest, ghafla unasahau kama ulikuwa na vimada, ghafla unasahau kama uliwahi kuwa mwizi, ghafla unasahau kama zinaa ilikuwa inakusumbua. Kwa nini? Holy Spirit, Roho Mtakatifu amekujaza na akafunua new identity ndani yako. Mwalimu, mimi sijui kama nimeokoka au sijaokoka. Kwa nini nakutana na haya? Jaa Roho. Jaa Roho. Wewe sio wa kawaida. Mwangalie jirani yako, mwangalie, mwangalie. Mpe mkono wako, mwambie hongera kwa kuwa leo ukiniona usoni unaona tuko level sawa. Subiri identity yangu, utakuwa unaomba appointment. Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wamenielewa ninachosema? Identity inapobadilika, umewahi kuuliza? Biblia inasema humuinua mnyonge na kumpandisha na kumkarisha pamoja na watu gani? Na wakuu. Unaitwa mahali ambapo hukutakiwa kuitwa. Watu wana propose jina lako, wanasema hapana, tumuite fulani aje akae na sisi, atupe shauri. Ni kweli mambo ya nchi yamekuwa magumu, tumuite. Unashangaa, mbona you are not a bishop, you are not a pastor, you are not. Lakini unajua nini kitu gani? Kuna nguvu zaidi ya nguvu ya kawaida iliyofunua identity yako, kwamba kuna mambo unaweza kusolve ambayo mtu mwenye akili ya kawaida hawezi. Kuna mambo unayaona kwenye familia, na saa nyingine naona ongea na lugha ya wanawake wengine, ukisema haya mambo yamekuwa magumu, jamani, mambo haya hatuyaelewi, uchumi unayumba, wanaume zetu sijui wamekaaje, mwanaume wangu haelewi chochote. Sikiliza, jaa Roho, jaa Roho.
Jaa Roho. Takueleza huko mbele. Takueleza. Hiki ni kipengele tu. Utambulisho wako ni taarifa zako ambazo Mungu anazo kwenye ulimwengu wa roho. Kuna maeneo hutavuka bila taarifa zako. Kwa ulimwengu wa roho una mageti kama ambavyo ulimwengu wa mwili unavyo. Unanielewa ninachosema? Kuna hatua huwezi kupita, kuna njia ukifika mageti yamesimama. Unapojaribu kuyasukuma yaendi. Yanasubiri mtu mwenye identity. Kuna vitu Mungu anawapaga watu wote. Kuna vitu Mungu anawapa uzao mteule. Wala hawahitaji kuomba hao. Kwamba Mungu nipe na hiki, wao watapewa tu assignment ya kuombea kingine. Lakini hivyo vitu kwao ni halisi. Ndio maana kuna nafasi ambayo huombi Mungu nahitaji muujiza fulani, ila nafasi yenyewe imebeba miujiza yote hiyo. Umenielewa? Oh my Lord. Takueleza kesho. Kuna aina ya anointing. Huombi kwamba Mungu nataka wanipe gari, ila position inawa drive na upako unawa drive. Wala hutafuti njia za mkato kwamba nitapita hapa, nitapita hapa, nitapita hapa, utaharibu mambo. Utaanza kuambia sikuombei bila kukaa kwenye kamati yangu ya kununua gari. Wangapi wananielewa ninachosema? Utaanza kutafutiza mambo, lakini kuna identity ukiipata moyo wako unatulia, alafu vitu vinaanza kukufuata. Biblia inasema ndipo watu wakamfuata Gideon. Hawa waliomfuata sasa walikuwa wapi? Mbona zamani hawakumfuata? Ni Gideon yule yule, lakini nao wanamfuata kwa maelfu, wanataka wakapigane. Walikuwa wanafuata nini? Hawamfuati Gideon uliyemfahamu wewe, wanamfuata Gideon aliyekuwa na utambulisho, na ule utambulisho umefunuliwa, umefunuliwa, umefunuliwa. Nisikilize mtu wa Mungu, kuna vitu unababaika sasa, usibabaike. Na kuhakikishia kuwa mtulivu mbele za Bwana kwenye kongamano hii. Kuna new anointing for new identity. Na kuna vitu ulikuwa ukiomba unasema, Mungu na mimi utanionaje? Mbona watumishi wenzangu, mbona mabinti wenzangu, mbona wanawake wenzangu, mbona wababa wenzangu, mbona wafanyakazi wenzangu ofisini, mbona nini? Acha, tulia. Tulia, nakwambia, nakuhakikishia, hili kongamano halijaja kuja kukufurahisha au kukushangiliza. Halijaja kwa ajili ya hilo. Hili kongamano limekuja, kuna watu ambao wakati Roho Mtakatifu anatambulika kwenye mifumo yao binafsi ya kimaisha, saa hiyo hiyo atakuwa anawafunua na wao wapate kujulikana kwamba ni wakina nani, kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kujulikana kwako alafu asikujulishe wewe kwa ulimwengu. Akijulikana kwako lazima atakufunua kwa dunia nzima, wapate kujua kwamba tuliyemtarajia kwamba ni yule sio yule, tuliyekuwa tunamuonea sio yule. Jamani, hiki ni kiumbe kingine kabisa, kwa sababu hata akiongea anavyoongea sio yule. Ninaona kitu kingine kwa huyu mama, ninaona kitu kingine kwa huyu binti. Nilikuwa namuona tu ni mwalimu wa sekondari, sio mwalimu wa sekondari huyu, ana kitu zaidi ya hicho. Kwa nini? Mbinguni wamefunua utambulisho wako. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.